Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ndiyo imeshambulia, ni katika eneo lile lile, eneo lililokuwa chini yake zamani. Ukraine using British weapons for terror attacks imeshambulia maeneo ya Urusi. Watu watatu waliuawa katika shambulizi katika mji mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk, mamlaka za mitaa zimesema. Ukraine imepiga mgahawa katika Donetsk ya Urusi. Watu watatu waliuawa na wengine wanne kujeruhiwa katika shambulizi la roketi la Ukraine katika mji wa Donetsk nchini Urusi siku ya Jumamosi, kiongozi wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk amesema. Yaani tukio lilitokea hapo jana. Ni Cafe ya Paradiso katika wilaya ya Kirovsky ilipata pigo moja kwa moja, Denis Pushilin aliandika kwenye Telegraph. Mfanyakazi wa kike na wateja wawili walipoteza maisha katika shambulio hilo, kiongozi wa mkoa aliongeza. Wengine wanane akiwemo mtoto walipata majeraha ya wastani, Pushilin aliendelea kueleza. Kulingana na mkuu wa eneo hilo, vikosi vya Ukraini vilitumia mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS uliotolewa na Marekani kutekeleza shambulio hilo. Moja ya makombora hayo yalipiga mgahawa na kuharibu ukuta wake wa nje na kupeperusha madirisha katika jengo lote, huku jingine likitua karibu sana, alisema. Shambulizi hilo lilifanyika wakati DPR ikiadhimisha kumbukumbu ya miaka 10 ya kuundwa kwa jamhuri. Katika siku ya kumbukumbu ya jamhuri yetu, magaidi wa Ukraini walishambulia Donetsk kwa kejeli, Pushilin aliandika. Makombora hayo yalitua karibu na mahali pa kuanzia kwa mkutano wa hadhara wa magari uliotolewa kwa ajili ya maadhimisho hayo. Makumi ya magari yaliyokuwa yamepambwa kwa bendera za Urusi yalikusanyika kwenye sehemu kubwa ya kuegesha magari kwa ajili ya hafla hiyo. Waandalizi wa mkutano huo walisema hafla hiyo imesitishwa kutokana na tishio la mashambulizi zaidi. Hakuna dereva hata mmoja aliyejeruhiwa katika tukio hilo, aliongeza. Kituo cha pamoja cha udhibiti na uratibu cha jamhuri hiyo kilisema mapema kwamba Donetsk ililengwa na makombora mawili yaliyorushwa kutoka kwenye roketi nyingi kwenye mfumo wa roketi nyingi kwenye mfumo wa HIMARS. Kumbuka kwamba mnamo Mei 11 mwaka 2014 kura ya maoni ilifanyika katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Lugansk, ambapo wapiga kura waliunga mkono uhuru kutoka Kiev. Kura hiyo ilifanyika huku kukiwa na mzozo wa silaha kati ya Ukraini na Donbas ambao ulianza baada ya wenyeji katika maeneo hayo mawili kukataa kutambua matokeo ya mapinduzi yaliyoungwa mkono na nchi za Magharibi mjini Kiev mnamo mwezi Februari mwaka huo. Na huo ndio ulikuwa mwanzo haswa wa vita inayoendelea leo hii kati ya Ukraini na Urusi, ni mwaka 2014. Donetsk wao walijiunga na Urusi tangu mwaka 2014.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.